Lakini kidogo tusikilizane, huku kiacha njia hapo ili watu wengine waweze kupita. Okay, jambo la kwanza, angalia pale juu kabisa pameandikwaje? Jerusalem. Chini yake pameandikwaje? Yes, Jerusalemu alikuwa Herode. Bethlehemu alikuwa nani?
Mtoto Yesu.
Mtoto Yesu. Familia Takatifu iko pale, tutakuweko wiki ijayo huko kwenye hayo maeneo yote. Kwa hiyo Jerusalem na Bethlehem sio mbali. Wakati familia Takatifu iko Bethlehem, ndio mahali ambapo Angel Gabriel alimtokea Yusufu kumwambia mchukue mama na mtoto, si ndio? Kimbilia wapi? Misri. Specifically alimwelekeza mahali kwa kwenda, kwa akubahatisha akaja huku. Labda kwa nyongeza tu ni kwamba kumbuka mamajusi walikuwa wamepeleka zawadi, mnakumbuka eh?
Ndio.
Nini na nini?
Uvumba na manemane. Manukato.
Vile mmetaja viwili, vilikuwa vitatu.
Uvumba na manemane.
Na manukato.
Uvumba ni nini?
Haya, kwa kifupi ni kwamba zile zawadi ambazo Majai walikuwa wamepeleka kwa familia Takatifu ndivyo ambavyo viliwawezesha. Kulikuwa na dhahabu pale, mnakumbuka eh? Dhahabu iliwawezesha kukodi mnyama kusafiri kuja mpaka Misri, sio jirani, ni nchi moja kwenda nchi nyingine, si ndio eh? Na kuja kuishi huku. Na kumbuka wale mamajusi ndio waliokuwa sababu ya Herode kujua kwamba kuna mfalme amefanyaje, amezaliwa. Kwa ilikuwa ni katika kipindi hicho hicho. Kwa walitoka pale, huo mshale mwekundu unauona unaoteremka kuja chini ndio mshale ambao familia Takatifu wametumia kusafiri kuja wapi? Kuja Misri. Kwa wametoka pale, kila doti moja unayoiona ilikuwa ni kituo. Kwa wametoka mpiga doti ya kwanza, doti ya pili, doti ya tatu, doti ya nne, sawa sawa. Wamekuja moja kwa moja doti ya tano, sawa. Wakapanda juu doti ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita. Wakaenda kule doti ya saba, doti ya nane, sawa. Doti ya ngapi?
Ya tisa.
Ya 10, 11, 12, si ndio? Doti ya 12 ndio hapa mahali tulipo. Panaitwa wapi?
Babylon.
Babylon. Kwa hapa ni doti ya ngapi?
Ya 12.
Tuko Babylon, ndio walikuwa wamekaa hapa. Lakini baada ya hapa Babiloni haikuishia hapo, waliendelea kwenda wapi? Hapa wakaja doti, wakatoka hapa wakaja moja kwa moja doti ya ngapi?
13.
13, 14, 15, 16, 17, 18, si ndio? 19, 20. Kuna doti ya 21 hapa ndiko alikopata ujumbe kwamba Herode amefanyaje? Sasa hapa alipopata habari kwamba Herode amekufa, inamaanisha ikabidi afanyeje? Akate kona, kwa sababu mission ya kukimbia imefanyaje? Imekwisha. Na alipokata kona akaingia kwenye mto Nile. Kwa kuja alikuja na wanyama, unakumbuka? Unaona kona kona hizo. Kwa nini kona zimekuwa nyingi? Huyu mtoto alikuwa mtoto wa ajabu kidogo. Ilikuwa wanapokuja huku Misri, wakiwakuta wa Misri wanafanya sherehe, wanaabudu miungu, wanaabudu ndama kama hizi zile za kina za wana wa Israeli, unakumbuka? Ile miungu inabomoka. Ile miungu yao wanaoabudu, hizo sanamu zinavunjika. Kwa watu wanashtuka kwamba kuna watu aina gani wameingia kwenye huu mji. Kwa nini mambo yanaharibika namna hii? Wakati taharuki inazaliwa, serikali ya Rumi nayo inapata habari, si unaelewa? Sababu serikali inahakikisha kusiwe na taharuki kwenye jamii. Inapata habari, inabidi wafanyaje? Wakimbie. Kwa hiyo unakuta safari yao kidogo imekuwa na kona kona nyingi. Kufika hapo wanapata habari kwamba Herode amekufa. Huyu Herode ni Herode mkuu. Tukifika Israeli tutaweza kujua huyu Herode mkuu alipokufa aliachia, kabla hajafa aliachia watoto wake watatu utawala. Kuna Herode anaitwa Arkelao, Herode Antipas na Herode Filipo. Hao tutawaona kwa sababu pia wametajwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Lakini hoja kubwa hapa ni kwamba aliposikia amekufa akaingia kwenye mto Nile akachukua mtumbwi sasa. Boat. Moja kwa moja. Umeona mambo haya? Amepita ndani ya nini? Ya mtumbwi moja kwa moja anaendelea. Hii haina kituo sasa, anarudi nyumbani. Moja kwa moja, si ndio? Moja kwa moja, umeiona? Mpaka wapi?
Babylon.
Mpaka wapi?
Babylon.
Nimekuambia hapa Babylon kulikuwa na mto, si unajua ule mkondo. Alipofika Babylon sasa asingeweza kuendelea na nini?
Na maji.
Na maji, kwa sababu angeendelea angeenda Mediterranean Sea huko, angeenda Alexandria, si unaelewa? Kwa kufika hapa ikabidi achukue mnyama tena kwa mara nyingine, akate nini?
Kona akaja akavuka Suez Canal. Hii ni Red Sea, si mnaiona hapa? Nitakuja kuelezea kesho, tutavuka na sisi hapa. Then akanyosha moja kwa moja back to
Jerusalem. Bethlehem.
Sasa hapa kuna kitu huwa kila nikijaga.